Tuko na nafasi nzuri sana Mungu wetu, kwa sababu tumekuja kulisikiza neno lako, maana hii ndio sehemu ambayo ni ya muhimu sana katikati, na kwamba zote zingine ni za muhimu. But Father Lord, this is one of the most important moments ambayo tunayo wakati tumekusanyika uweponi mwako. Kuna wapendwa ambao umetuma na neno lako kwa ajili ya mioyo yetu, na umechunguza nafsi zetu, umejua lile neno linalotufaa siku ya leo. Tunaomba kwa sababu ya yule ana present sermonette anaposimama mbele zetu, ukaweza kumtumia kama chombo chako. Mtumie Bwana, tukaweza kusikia mausia yako kumpitia yeye. Zaidi ya yote Bwana, hata Elder anaposimama mahali hapa kuleta neno lako, tunamwombea neema na ujasiri na hata wingi wa neno lako na kumbukumbu ya Roho Mtakatifu ikae ndani yake na juu yake, ili akaweza kutuletea neno hilo kama vile ambavyo Bwana umeliandaa. Na sisi pia tunaponenewa, tunaomba ya kwamba utusaidie kulipokea neno hili, maana umetuma wapendwa hao ukiwa na nia njema kwa ajili yetu. Ni maombi yetu ya kwamba sasa tuko uweponi mwako, tunasikiliza, zungumzia kila mmoja yuko hapa. Wengine wamekuuliza maswali kuhusu maisha yao, wajibu kupitia neno hili. Wengine Bwana wana giza maishani, waletee mwangaza kupitia neno lako. The Bible says that your word is light to my feet, and Father Lord, it brings that light even along my path. Ninaomba ya kwamba ukatung'arishia mwangaza huo kwa neno lako. Watumie kama watumishi wako, na ni kwa jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini.
Bwana asifiwe. Ni vizuri ufungue moyo wako na ufungue upokee kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tumeombewa, nitaingia katika ujumbe wa siku ya leo. Najua kwamba tutabarikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nikitangulia kusema ya kwamba kuna majukumu mengi sana ambayo sisi kama wanadamu tuko nayo katika maisha ambayo tunayaishi. Bwana asifiwe. Kama familia, kama mzee, kama mama, kuna majukumu ambayo yanatugoja ama tunayafanya kila siku. Na majukumu haya tunashukuru Mungu wetu kwa maana sisi ndiye alitupatia majukumu haya. Na kama vile majukumu yanapatikana, lazima yanafuatiliwa, lazima yanatimizwa. Haleluya. Siku ya leo ningependa tuongee kuhusu responsibility of a Christian. Bwana asifiwe. Majukumu ya Mkristo. Bwana asifiwe. Kama vile manyumbani mwetu tuko na majukumu mengi sana, na mengine yanafika mahali ambayo yanaonekana kama yatatushinda, lakini huwa tunang'ang'ana sana kutekeleza majukumu hayo. Bwana asifiwe. Kwa maana hatuna mwingine ambayo tumemngojea, sisi wenyewe ndio tumengojwa na majukumu yale. Vile vile katika ufalme wake Mwenyezi Mungu kuna majukumu ambayo tumepatiwa na tumetwikwa katika mabegani mwetu. Majukumu haya ni yangu na wewe. Haleluya. Na bila shaka tunaposema majukumu, kuna mahali ambapo umeketi, mahali ambapo nimeketi, na kuna majukumu tofauti na tofauti. Haleluya. Na majukumu haya kuna yule ambayo amekupatia majukumu hayo. Bwana asifiwe. Na anakuangalia na ananiangalia, natimiza majukumu haya kivipi? Bwana asifiwe. Hapa duniani wengi wetu ni wanabiashara, wengi wetu wameajiriwa, wengi wetu ni wafugaji, wengine wanalima. Hayo ni majukumu. Bwana asifiwe. Usipotoka, usipochukua hatua ya kuingia kwa shamba, hakuna wakati utapata mavuno. Usipochukua hatua ya kuelekea mahali ambapo unatafuta unga wako, hakuna wakati ambapo utapata kitu hicho. Bwana asifiwe. Ukikaa chini na ulale, hakuna kitu ambacho kitakupata hapo. Bwana asifiwe. Inabidi unachukua hatua ya kutafuta the responsibility ambayo umeiweka katika maishani mwako. Bwana asifiwe. Na nishukuru Mungu sana wakati ambapo barabara yetu imejengwa. Nilipopitia hapo niliona watu wamechukua ma responsibility ambayo imekuja na barabara hii. Wameweza kufungua biashara tofauti tofauti ambapo Mungu amewaelekeza kufanya. Haleluya. Na jambo hilo litatupatia riziki ambazo tunahitaji tukiwa hapa duniani. Haleluya. Na ni nzuri sana kwa maana ina sustain ili tuweze kuendelea kulisha watoto, kujilisha na kufanya mambo mengine. Vile, haleluya. Vile vile atakutoa na kumtolea Mungu wetu. Yale ni majukumu ambayo tunayafanya kila siku. Na wakati wa kesho utakapofika, watu wengi tutakuwa na heka heka. Huyu anaenda pande hii, huyu anaenda pande ile, ili tutimize These responsibilities. Bwana asifiwe. Majukumu ambayo tuko nayo. Bwana asifiwe. Unapoingia mahali, kuna watu wengi sana ambao wanaandika barua za kuuliza kazi ili wapate kazi na waweze kuendelea kufanya. Unapoingia katika interview, unajaribu sana kujibu maswali ambayo unaulizwa na ili uweze kupata kazi hiyo. Bwana asifiwe. Na ili upate kile ambacho kitakusaidia siku kwa siku ile ingine. Lakini sana sana nataka tuingie katika sisi wa Kristo, we have our responsibility ambayo tulizipata wakati ambapo tuliingia katika ufalme wake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sisi sio wa kwanza na sio wa mwisho. Kuna wengine wametutangulia ambao walifanya jitihada, wakafanya na wakafaulu katika maisha hayo. Haleluya. Kwa hivyo wanatutia nguvu ya kuendelea kufanya these responsibilities. Kuna watu wengi sana katika Biblia. Tunaposoma Biblia, they encourage us kuendelea na kufanya these responsibilities, majukumu ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tuliposema ya kwamba Yesu, tumempokea Yesu Kristo awe mwokozi wetu, kuna mambo ambayo tunafaa tuyafanye. There is majukumu ambayo yanatugoja siku kwa siku, usiku na mchana, tuyafanye, wapendwa wa Mungu. Na mambo haya ndio yatatufanya hata taji zetu ziweze kung'aa zaidi. Bwana asifiwe. Kwa maana tunangojewa mbinguni, kama vile tunangoja mishahara after 30 days, vile vile tunangojewa mbinguni. Bwana asifiwe. Na hatutapata, unajua kwamba ukiajiri watu siku moja si wanapata mshahara after 30 days. Lakini ya Mungu unatoka peke yako unapokea. Ninatoka peke yangu ninapokea. Bwana asifiwe. Kwa maana siku ya kutoka hapa duniani ni tofauti tofauti. Mungu ameyapanga. Lakini we have time, wapendwa, kutimiza majukumu ambayo tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, what is this responsibility? Unaweza ulizwa, what is a responsibility? Mtu akikuuliza majukumu ni nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Nilikuwa nafanya utafiti, naona kwamba it is having a duty to deal with. Bwana asifiwe. Being unaccountable. Bwana asifiwe. Jukumu wale ambapo wanalisha ili ng'ombe kupatie maziwa, si lazima upatie majani. You are accountable to ufanye kupatia ng'ombe majani na ili upokee maziwa. Vile vile ukiingia katika shamba lazima uchimbe, upande, upalilie na ili upate mavuno. Bwana asifiwe. It is something kama responsibility, kitu ambacho there is accountability of that, ama answerable kwa jukumu hilo ambalo umepatiwa. Bwana asifiwe. Kama watu ambao tumeajiriwa, if you don't meet these responsibilities, you are going to be answerable. Kwa maana umefika hapo ndio upatiane huduma fulani ambayo inahitajika kwa mtu huyo. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Na ili uweze kupata kile ambacho unakitafuta. Haleluya. You have to be answerable to someone. Bwana asifiwe. Na ili uweze kujipatia kile ambacho ninafaa kukipata. Vile vile katika ufalme huu we have some different responsibilities. Na we are going to be answerable tunapofika mbinguni. Bwana asifiwe. Jukumu ambalo lolote ambalo umepatiwa, jukumu lolote ambalo nimepatiwa, mpendo, wacha nikuhakikishie hivi, lazima nitasimama na nipate majibu, nipatiane jawabu ambazo nimefanya. Bwana asifiwe. Na ili ikionekana ni mzuri, ninaingia katika ufalme wa mbinguni. Isipoonekana nzuri, kuna mahali kwingine ambapo utaingia ama nitaingia. Lakini we have time to do our responsibilities as a Christian. Bwana asifiwe. Mkristo ambazo tunasema kwamba tumeokoka, Yesu ni Bwana, kuna majukumu ambayo tumeyapatiwa. Haleluya. We have to be very keen tunapofanya majukumu haya. Bwana asifiwe. Haijalishi ni sehemu gani ambayo umepatiwa.
Haijalishi ni sehemu gani ambayo nimepatiwa, lakini kusema kwa ukweli ni kwamba I have a responsibility ambayo nimepatiwa. Bwana asifiwe. Na I have to be answerable. Haleluya. Mchungaji anatuaminia madhabahu haya wakati ambapo hayuko, na ni lazima apate jawabu ya kusema kwamba kuliendeleaje. Bwana asifiwe. Lazima sisi kama viongozi tumwambie ilienda hivi na hivi na hivi na hivi. Tunaona hapa ni majibu tunatoa. Lakini Mungu Yesu Kristo ametuokoa na akatupatia nafasi. Na tunaposoma Biblia kuna mambo mengi sana. Tuna sheria nyingi sana ambazo Biblia imetuandikia. Kuna amri nyingi sana ambazo tumeandikiwa na Biblia. It is our responsibility kuzifanya na kuzitenda. Bwana asifiwe. Biblia inaposema usiue, usiue. Haleluya. It is our responsibility as a Christian. Na kuna mambo ambayo tumeaminiwa. Tunaposema kuna majukumu, kuna mambo kadhaa ambayo tutaangalia ambayo tumeaminiwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Nimeaminiwa, yanaweza kuwa ni mengi sana, lakini haya ni machache tu ya kukumbushana. Yale mengine pengine unayajua, mimi nayajua, si ni sawa? Lakini ni mengi sana majukumu ambayo tumeaminiwa. Bwana asifiwe. Tukanenewa hapa Jumapili ambayo ilipita kuhusiana na upendo. Hiyo ni jukumu moja ambayo Biblia inatuambia tuonyeshe upendo. Tumuonyeshe upendo kwake Mwenyezi Mungu na kwa wanadamu. Haleluya. Wakati ambapo we serve others, wakati ambapo tunaendelea ku serve the others, kuwatumikia watu wengine. That is one of the responsibilities ambayo tumepatiwa as a Christian. Bwana asifiwe. Tunaposoma katika Matthew 25 verse 40. Tusome katika Mathayo 25 mstari wa 40. Biblia inasema ya kwamba watu wawili, sorry, Matthew 25 verse 40 inasema ya kwamba naye mfalme atawajibu. Haleluya. Ni wakati ambapo kazi yetu tutajibiwa hivi. Naye mfalme atawajibu, amini amini nawaambia, kwa jinsi mlivyo mtendea mmojawapo wa hawa ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana asifiwe. Kwa yale ambayo tumeyatendea wanadamu, kwa yale yote ambayo tunayatenda, Biblia inasema ya kwamba tusisahau tunamtendea Mungu wetu. Haleluya. Yale yote yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, Biblia inasema ya kwamba tuamini mambo haya yote tunayatendea yeye mwenyewe. Bwana asifiwe. Yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, jua ni Mungu unatendea. Tumepatiwa majukumu ya kuangalia kupenda wengine and serve others, kuwatumikia watu wengine. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba tunapofanya mambo haya, tujue kwamba ni Mungu wetu tunatendea. Haleluya. Kama vile tunafanya siku ya leo ya kusaidia wale ambao wamepatwa na majanga wamewapata, tunafanyia Mungu wetu. Haleluya. We are here to serve. We are Christian. We are one family. Tumeoshwa na damu ya Yesu pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lolote ambalo tunalitenda, kwa ambalo ambalo tunalifanya as we are serving others, tujue kwamba tunamfanyia Mungu wetu. Haleluya. Si pastor ama mwingine ama mzee ama nani. No. Yote ambayo unayafanya, jua unafanyia Mungu wako. Haleluya. Na kila goti lazima litapigwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Mambo yakiwa mazuri, yakiwa mabaya, lazima magoti yatapigwa. Kwa hivyo ni vizuri wakati mwingine wajihoji, mimi naendelea kufanya nini katika ufalme ambao niliitiwa? Mimi naendelea, nimefikisha wapi? Wakati ambapo ninatumikia wengine, mimi nimefikisha wapi? Najua kwamba mimi nimetunukiwa na Mungu wetu, nimetunukiwa na Yesu Kristo, kazi ambayo nimepatiwa. Haleluya.
Kuna pengine Yesu anasema kwamba hata ukipatiwa kazi unasema kwamba uko katika uangalizi. Si ni sawa tunaambiwa hivyo? Unapatiwa probation, uonekane venye unaendelea. Haleluya. Kuna wengine katika kazi ya Mungu amefanya miaka 10. Na pole kusema hivi miaka 30 na bado Mungu anaona kwamba ni unajaribiwa, unaona kama hujahitimu. No kugerio uragerio, nduri uraingira wira wega. Na umefanya miaka mingi. Je, ole wako ole wangu. Mungu anaponitazama, Mungu anapokutazama, anakupatia alama ngapi? Na anakupatia katika kazi ambayo amekuaminia. Katika kazi, katika kanisa letu la Full Gospel tunaona kwamba after some 2 years kunakuwa na mabadiliko. Kulingana na vile umefanya kazi yako, inaweza kukupatia marks uendelee ama nafasi hiyo ichukuliwe na mtu mwingine. Lakini katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, we have miaka ambayo Mungu atatupatia. Tuseme ni miaka 80, miaka 50, yeyote miaka ambayo Mungu wetu ametuaminia. Anatuangalia kazi tunafanya nini. Na Biblia imetangulia kusema ya kwamba tujue kwamba everything that we are doing tunamfanyia Mungu wetu. Haleluya. Sisi kama Wakristo. Na ningependa kusema hapa kwa maana si wega, si vizuri Wakristo wenzangu. Wakati mwingine kuna chama nyingi sana ambazo zinafanywa kule nje. Na wale watu wako na mioyo sana ya kusaidia. Tunaposema kuna mmoja wetu ambao alijiunga na sisi juzi na amepatwa na jambo, utasikia wengine wananungunika. Na this person ameokoka. Na akienda mahali wako na chama kule nje, hana shida. Ndahũranaga na maũndũ macio. Lakini anapofika katika kanisa, unasikia ndiye ataongea mambo mengi sana. Wakati mwingine nakumbuka Elder Gitau alipokuwa hapa, alikuwa anasema baada ya kupiga mambo, afadhali wewe ikiwa hutatoa, nyamaza. Wacha wale wanatoa watoe. Si ni sawa? Kwa maana Biblia inasema kwamba yoyote ambayo tunalifanya, tunamfanyia Mungu wetu. What is your motive of doing something? Unafanya uonekane na mwanadamu ama ni Mungu? Bwana asifiwe. Wacha nimhakikishie kama saa hii nimekataa kutoa hiyo 200. Unajua 200 pengine ukinunua kitu kubwa sana utanunua tu unga na pengine iishe. Ubakishwe na mapeni kidogo tu. Lakini unaweza weka hazina kwa Mungu kama Biblia inasema kwamba tuweke hazina mahali ambapo hakuna wale wadudu wanaharibu. Bwana asifiwe. Biblia inatuhakikisha, inatuambia hivyo. Ni vizuri kuweka hazina zetu mahali ambapo hazitaharibiwa, hakuna wadudu wa kuharibu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa wa Kristo, nikileta neno hili na pia mimi najinenea. Bwana asifiwe. Hazina zetu tunaziweka namna gani? Hazina zetu zimefika wapi? Za mbinguni, si za hapa duniani. Lakini kuna mahali ambapo tunaweza weka ambapo hakuna kitu ambacho chochote ambacho kitaharibu. Tukanena tukaambiwa kwamba tufunguliwe macho ya ndani. Tuache kuona kama watu wa dunia. Haleluya. Tuache kuona kama watu wa dunia. Bwana asifiwe. Ulisikia hata wale watu wa Farisayo walikuwa wanasema kwamba kwa nini ulifanya hivi jambo hili wakati wa Sabato? Haleluya. Tunaona kama watu wa Kristo. Bwana asifiwe. We are one, we are Christian. Na kuna majukumu ambayo tumepatiwa. Mojawapo, let us love and serve others vizuri. Bwana asifiwe. Kama vile ungependa mtu akufanyie, si ni vizuri ufanyie mwingine? Na wewe pia sijasema ya kwamba ukae hivyo ndio wakati wako ufanyiwe. Lazima wewe na mimi tufanye jambo. Haleluya. Na ili wakati wako ukifika lazima nigoje na nipate. Bwana asifiwe. Kuna jukumu lingine ambalo tumepatiwa. Na jukumu hili ni jukumu la kueneza Injili. Bwana asifiwe. Tumepatiwa jukumu lingine la kueneza Injili. To share the gospel. This one Yesu mwenyewe ndiye alisema maneno haya, nimetoka lakini endeni duniani kote. Bwana asifiwe. Tutangaze neno hili. That is our responsibility as a Christian. Hatutangoja watu wengine watoke mahali wafanye. Hapana. We are the one. We are the doer of this word. Bwana asifiwe. Unaposoma Romans 1 verse 16, Warumi 1:16. Wacha tusikie vile Biblia inasema. Warumi 1:16. Biblia inasema ya kwamba mimi sionei haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwanza kwa Myahudi na Myunani pia. Mimi sitaionea haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiao. Haleluya. Sijui kama umefika mahali unaonea haya injili yake Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu hapa anatupatia mashauri tusionee haya injili hii. Bwana asifiwe. Kwa maana tunapotangaza injili hii ndio inaleta wokovu. Bwana asifiwe. That is our responsibility na majukumu ambayo tumepatiwa na Kristo Yesu, ambayo tulipatiwa. Sijui umeonea haya injili namna gani? Sijui umeona haya kwa injili kwa njia gani? Lakini jambo la kweli ni hili, tusionee haya injili yake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni majukumu yetu. Tukiwa wazee, tukiwa wamama, tukiwa vijana na watoto, majukumu yetu ni hayo. Bwana asifiwe. Tunapoingia kila siku katika majukumu ya kila siku ya hapa duniani, tusisahau na majukumu ambayo tuliachiwa na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kwa maana pengine shughuli zinakuwa nyingi sana, tunasahau. Lakini tunakumbusha ya kwamba these are our responsibility. This is your responsibility. Haleluya. Na responsibility tukipatiwa, lazima tutaleta information. Ni wangapi umeleta katika ufalme? How did you participate kuleta hawa katika ufalme wake Mwenyezi Mungu? Kwa maana kumbuka sana tukiwa conference tulihubiriwa kuhusiana na jambo la umishonari, na tukaambiwa this was ilikuwa a challenge to me. Kiongozi wetu our bishop akasema ya kwamba hata ukiwa na upako, akiwa na upako kunahitajika fedha za kupeleka upako huo. Kwa hivyo usipo participate katika njia ya kupeleka injili, you can participate in another way. Bwana asifiwe. Ni njia nyingi sana za kuchukua this responsibility. Si lazima utoke hapa uende. Bwana asifiwe. Kuna kile ambacho unafanya maombi, unaweza fanya maombi na jambo liende litendeke, you are part of that glory. Haleluya. Unaweza ingia katika mfuko wako upeane, you are part of that blessing. Bwana asifiwe. Kwa maana you are participating. Kwa mfano, timu ya mpira ni ya watu wangapi? 12, 11. Mmoja akiingiza, si wote wana celebrate? Timu yote inashinda. Anywhere, mahali popote ambapo utashiriki katika kueneza injili, ushindi lazima, that unafanya your responsibility. Vile vile ninafanya responsibility. Bwana asifiwe. Tusije tukaachwa nyuma. Mambo haya ni yetu na Yesu Kristo alituona tutaweza. Bwana asifiwe. Mimi nitaweza, wewe utaweza, na tuyatekeleze katika jina la Yesu. Jambo lingine, we serve the church. Haleluya. Kanisa lake Mwenyezi Mungu. It is our responsibility to do that. We support one another. We bear burden for one another. Bwana asifiwe. Kuchukua vitu mali yetu na tunayaleta, that is our responsibility. Sisi tunajenga kanisa hili hapa. These are our responsibility.
Tufanye kazi hiyo, tumepatiwa wakati huo, tuko hapa. Bwana asifiwe. Wakati ambapo tuko mashani, tuko na responsibility. This is our responsibility. Kufanya ujenzi ambao tunaujenga. Usije ukatoka hapo, nisije nikatoka hapo. Kwa maana kuna baraka ambazo Mungu wetu ameamuru kuhusiana na this responsibility. Bwana asifiwe. Si unaona wana biashara akienda akiweka biashara aone haiendelei vizuri, si anabadilisha. Sisi nasi biashara ambazo tumeweka hapo yetu ambayo tunaifanya hapa ya kujenga kanisa la nyumba ya maombi, hakuna wakati ambapo tutabadilisha mawazo yetu hapo mpaka ikamilike. Bwana asifiwe. Na vile vile Mungu akitubariki tuende mahali kama vile tulisifu siku ya leo. Tuende wapi? Tujue kwamba bado hujafanya your responsibility, haijamalizika. Haleluya. Kwa maana si vizuri uanze jambo uachie nusu. Si ni vizuri tunakamilisha kwa pamoja? Yes. Kwa maana Mungu atatufungulia milango. Ukifika mahali huko usisahau ya kwamba you had a responsibility here. Bwana asifiwe. Hata ukienda pale upate majukumu mengine, jua ya kwamba kuna kitu ambacho hujakamilisha. Bwana asifiwe. As a church, it's our responsibility. Bwana asifiwe. Mmoja wetu akipata shida, akipata harusi, ni responsibility yetu kushikana pamoja na yeye. Tunachukua baraka pamoja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usiachwe nyuma na mambo haya. Nisiachwe nyuma na mambo haya. Kwa maana kuna baraka. Haleluya. Ukisoma 1 Peter 4:10 to 8 to 11 utaona mambo hayo. If you serve church, tunapofanya kazi kwa pamoja, that is our responsibility. Haleluya. Jambo lingine, be a positive example. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeguzia jambo hilo. Si kuwa negative kila wakati. Be positive. Tukiambiwa tunafanya jambo hili, lichukulie ni lako, lichukue ni langu. Bwana asifiwe. Niwe na mawazo ambayo ni ya kuendelesha, si ya kurudisha nyuma. Bwana asifiwe. Yes, be a positive. Bwana asifiwe. Tusome katika Wafilipi. Philippians. Wafilipi 4 mstari wa 8. Biblia inasema ya kwamba hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli. Yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya na sifa njema, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote ya kupendeza, yoyote yenye staha, ukiwako uzuri wowote, pakiwepo chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Haleluya. Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo ya kupendeza, yoyote yenye staha, ukiwekwa uzuri wowote, pakiwepo chochote kinachostahili kusifiwa, tafakarini mambo hayo. Bwana asifiwe. Uyachukulie. Biblia inasema kwamba yatafakarini mambo ambayo yako na sifa nzuri, mambo mazuri, mambo ambayo yako na staha ya kupendeza. Tafadhalini. Yeah? Tafakarini mambo hayo. Bwana asifiwe. Kuwa na positive mind. Positive example. Uwe mfano mzuri wa mahali ambapo panafanyika mambo mazuri. Mahali ambapo panafanyika mambo ya kumtumikiza ama kumheshimisha Mungu wetu. Let us take positively. Bwana asifiwe. Jambo la tano, pray for one another. Tuombeane mtu na mwingine. That is our responsibility. Haleluya. Hiyo ni jukumu lako, ni jukumu langu as a Christian. Pray for one another. Ombea ndugu na dada yako, niombee ndugu na dada yangu. Hiyo ni jukumu ambalo tumepatiwa. Bwana asifiwe.
Nimesema kwamba hapa tutasoma James 5 verse 16. Nikimalizia kwa maana sitaki kuchukua muda mwingi. Kuna watu wengi sana ambao tunaangalia katika Biblia ambao they did their responsibility very well. Bwana asifiwe. Walifanya majukumu yao vizuri sana na walimalizia vizuri. Bwana asifiwe. Angalia kila Nehemia alipoona ukuta umebomoka, alipopata ile nafasi ya kufanya jambo hilo, alichukua that responsibility vizuri sana. Bwana asifiwe. Akaendelea kujenga ukuta na akaendelea. Ikawaje kulikuwa na mambo mengi, pingamizi nyingi ambazo alipatana nazo, lakini kwa hakika he did his responsibility. Haleluya. Kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu, Mungu akitusaidia, Mungu akiwa mbele yetu wapendwa, lazima tutafanya mambo haya vizuri. Watumishi hawa walisimama imara kidete. Kile ambacho kinatufanya tusifanye responsibility vizuri sana ni kusikia sauti zingine. Nehemia alisikia sauti zingine huko na bado aling'ang'ana na kujitakia kile ambacho alikuwa anatafuta. Bwana asifiwe. Sauti wapendwa zitakuja, mawe yatarushwa. Bwana asifiwe. Lakini as long as that is your responsibility, ifanye kabisa. Bwana asifiwe. Jenga ukuta kabisa, usijali na wenye wanasema ya kwamba unajifanya hivi. Ati kaitohoete maita maigana, katukuhoya maita maigana. Tutaendelea kuomba. Haleluya. Tutaendelea kuomba. Ona rũthingo rũrũ rũtiakirwo na thikũ ĩmwe. Aca. Waliendelea mpaka wakaona ya kwamba wamemalizia. Bwana asifiwe. Wakiongozwa na mtumishi wa Mungu. Wengine walikuwa wanasema kwamba ona karũthingo kau kangĩthiĩ yakipandwa na mbweha yatabomoka. Na hakusikia sauti hizo, alijifanya hasikii na akaendelea. Wakati mwingine tufunge masikio yetu. We do our responsibility. Haleluya. Hata macho unafunga, unafanya responsibility ambayo umepatiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna Danieli. Bwana asifiwe. Akiwa nchi ya utumwa alisimama na his responsibility. Bwana asifiwe. Alisimama hata akiona kifo hivi akasema hapana, I have to finish kile ambacho nilipewa. Lazima nifanye jukumu ambalo Mungu amenipatia nifanye. Na sitainamia, sitafanya chochote, bali tu nitaangalia macho yangu juu kwa yeye ambaye amenipatia jukumu hili. Bwana asifiwe. Na bila shaka kusema hivyo akashinda. Bwana asifiwe. Wapendwa, hawa ni mashujaa wa imani ambao tunasoma katika Biblia na waliweza. Wakati huo kulikuwa na watu, hata siku ya leo kuna watu ambao wananena. Hakuna wakati, hakuna mahali utaenda ukose watu wa kunena. Hata ukitoka hapa uende India, lazima watu watakunena. Unapofanya kazi nzuri, unapofanya kazi ya Mungu, lazima watu watanena. Lakini responsibility yako ikiwa unaifanya vizuri, wacha waseme. Wewe simama na kile Mungu amekuitia. Haleluya. Yes. Hata wengine wanaona kifo, akina Danieli wanaona kifo ni hiki. Akauga ni ndingĩinamĩrĩra, tondũ niĩ ndirĩ wa kũinamĩrĩra. Haleluya. Mimi najua tu Mungu wangu, na huyo akiwa hata niokoa siwezi. Haleluya. Nitasimama vizuri because of that his responsibility. Kuna dada mwingine ambaye anaitwa Deborah. Haleluya. Alisimama. Alikuwa jaji na alikuwa mfalme. Na alisimama. Haleluya. Na akashinda watu walipoona na wakafanya nini? Akachaguliwa, akafanya jambo ambalo alitimiza. Bwana asifiwe. Na akasaidia Waisraeli. Bwana asifiwe. Kwa maana she knew her responsibility. Alijua majukumu yake. Bwana asifiwe. Kuna mwingine aliitwa Noa. Na Noa alipopata ujumbe kwake Mungu kama ajenge safina, aliendelea na kufanya jukumu ambalo Mungu alimpatia. Akaona ya kwamba hata wengi walipoona anafanya kazi ya nini, mvua bado ilinyesha.
Bwana asifiwe. Na wakaokolewa, wao hawakuangamia. Mungu akawasaidia. Walipoingia katika safina, maji, mvua ikakuja, wao hawakupata kifo, kwa maana alitii amri yake Mwenyezi Mungu. Alifanya jukumu lake vizuri. Bwana asifiwe. Na watu wengi sana ambao walifanya majukumu yao vizuri na wakamalizia vizuri. Bwana asifiwe. Na tunapofanya, wapendwa, tunapofanya majukumu yetu vizuri, tunapofanya this responsibility vizuri sana, na kwa hakika lazima kile Mungu amesema tutapata, lazima tutapata. Bwana asifiwe. Na watu watasema ya kwamba kweli mtu huyu ameonekaniwa na Mungu wake. Mungu huyu Ngai wake ni amuonekaniire. Na ni kwa nini? Kufanya majukumu vilema, kufanya majukumu vilivyo. Haleluya. Yes. And having a good fellowship. Bwana asifiwe. Mitume, ukisoma kama Mitume 2:42 verse 47. Mitume hawa walikaa pamoja, walikuwa kwa pamoja na walifanya mambo mengi sana, walikuwa wanaongezeka, walikuwa wanatimiza majukumu yake Mungu wetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tuko na majukumu ambayo tumepatiwa na Mungu. Ukiwa hapa au mahali popote huko, ukiwa kazini, tunajua kwamba tuna majukumu, na majukumu yanaweza kosa kutoshana. Lakini hata wacha nikuhakikishie, hata ile ambayo haionekani, endelea kufanya jukumu hilo. Endelea kufanya jukumu ambalo halionekani. Mungu analiona, Ngai nionaga. Bwana asifiwe. Jukumu hilo lichukulie kwa maana sana, lichukulie kwa uzito sana, kwa maana Mungu wetu anaiona. Bwana asifiwe. Usisikize sauti za watu, kwa maana ukisikiza hautatimiza jukumu hilo. Utalemewa, nitalemewa. Lakini cha maana sana, kama vile tulilemewa na Baba Elimu, tufungue macho ya ndani, tuone vile Mungu anataka tufanye. Bwana asifiwe. Tuone vile Mungu anataka tufanye. Tusilete vikwazo. Tuseme ya kwamba wanatunena, wametuachilia, wanasema hivi. Hapana. Jukumu letu wapendwa, wacheni tulikatimize. Haleluya. Na tunapofanya hivyo, kile ambacho Mungu amesema tutapata, kwa hakika Mungu wetu lazima tutapata katika jina la Yesu. Applying the faith. Tunapoweka imani katika kazi ambazo tumepatiwa, tumeaminiwa, lazima tutashinda. Ni jambo gani ambalo ni gumu kwa Mwenyezi Mungu? Hakuna. Hakuna jambo ambalo ni gumu kwake Mwenyezi Mungu. Na mwimbaji akasema, hebu liseme, hebu litaje. Na hakulitaja na hakulisema, kwa maana hakuna na hakutakuwa. Bwana wetu asifiwe. Hakutakuwa na hakutawahi kuwa na jambo gumu kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo amini ya kwamba jukumu ambalo Mungu amekupatia, yeye mwenyewe ndiye alikupatia. Yeye ni mshindi. Alishinda kifo, nini kingine? Alikuwa na nguvu, alikuwa anapitia mahali anasema ya kwamba Lazaro alikuwa amekufa siku ngapi? Na alifufuka. Ni jambo gani? Si useme hata wewe. Tumpatie tuone kama hataliweza. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, we have the responsibilities. Tuna majukumu ambayo tuko nayo. Na majukumu haya tusipoomba Mungu sana yaingie ndani ya mioyo yetu, yatakuwa mzigo kwetu. Pengine yatatusukuma sana. Lakini tunapoweka maombi hapo, kwa kweli Mungu atatuwezesha. Bwana asifiwe. Mungu atatuwezesha kwa maana yeye ni muweza ya yote. Bwana asifiwe. Ikiwa ni uimbaji, imba kabisa. Fanya jambo la fanya that responsibility. Na usiwahi taka jambo lianguke ukiwa hapo, ikiwa that is your responsibility. Bwana asifiwe. Hata kuna watu wengine wanaingia mahali ambapo hata hawajaaminiwa, kwa sababu anajua kile anataka na kile anafanya. Bwana asifiwe. Ni kujua ya kwamba kuna faida ya kufanya these majukumu haya. Kuna faida nyingi sana wapendwa.
Tung'ang'ane tukifanya majukumu haya. Tuendelee kuomba Mungu sana atusaidie na atuwezeshe kushinda, kwa maana yeye alishinda katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo ambalo litatushinda. Hata wafalme wakituinukia namna gani, lazima tutashinda. Bwana asifiwe. Waamoni hata tusikie sauti, tusikie nini? Let us do our responsibility well. Haleluya. Na kuitaka utafiti, tuna Biblia, tunafanya utafiti. Haleluya. Tunakuta kwamba hawa wazee walifanya hivi, mbona sisi tusifanye? Walikuwa waaminifu sana na their responsibility. Why not us? Why not me or you ambao tumeitwa? Haleluya. Tuko na Biblia. Wakati ambapo unakosa nguvu, ingia kwa maombi, soma Biblia, unapata nguvu. Haleluya. Lakini tusiangushe our responsibility. Bwana asifiwe. Tusikubali shetani atudanganye, kwa maana shetani ni muongo na hataki mafanikio, na anajua kile ambacho Mungu wetu ametuwekea, ndiposa analeta mambo masababu visababu za kutuleti down, lakini tutaendelea katika jina la Yesu. Tutaendelea kufanya majukumu hayo katika jina la Yesu. Usijali, kuna hata watu wakitoroka wote, wewe simama. Danieli alisimama peke yake na Mungu akampigania. Haleluya. Ndabataririe andũ mamũrĩrie. Hakutaka watu wanasema namna gani. Yeye alisimama. Vile vile Nehemia akasimama na wapendwa hawa akashinda katika jina la Yesu. Usitake mtu aingilie your responsibility. Bwana asifiwe. Na tunajua kwamba Mungu atatuwezesha. Pasipo uwezo wa Mwenyezi Mungu hatutaweza. Lakini kwa maana Mungu ametupatia na naona kwamba tutayaweza. Let us go for the victory. Haleluya. Kwa maana success haitatupata. Sisi ndio tunaenda kwa success tunapoingia katika kazi hizo katika jina la Yesu. Huwezi kaa hivyo useme ugoje success. Lazima hata uingie vita ndio upigane upate the success. You have to work for the success, family. Nikitaka 500, si lazima niingie kazini ndio nipate kitu ambacho nahitaji. Sitakaa hapa inigoje, lazima niingie hapo. Na bila shaka tunapohusisha Mungu wetu na tumwambie mapenzi yake yatendeke, bila shaka tutashinda katika jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kutupatia neema hiyo katika jina la